E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, juzi kati hapa nilipata na ugeni ambaye ni mteja, alikuja ofisini kwangu na nikaenda kumfanyia survey kwenye site yake, na hiyo ndio nyumba ambayo nimeikuta. Sasa akaniambia kwamba anahitaji hii nyumba ibadilike kabisa, iwe kwenye mfumo mwingine kabisa, yani iwe kwenye mfumo wa kisasa. Na nikamuuliza unahitaji paa la kuficha ama unahitaji paa la kuonekana, kwa sababu yote mimi nayamudu. Akaniambia mimi nahitaji paa la kuficha. Nikamwambia basi it's okay. Kuna space ambayo unaiona hiyo ubavuni hapo, nikamwambia tutaitumia hii space kwa sababu pia ipo kwenye himaya yake. Kwa hiyo nikamwambia basi hii nyumba tutaitanua ili tuweze kupata kitu kizuri zaidi, kwa sababu mikato ya ndani yeye hakuipenda, na ni mdada ambaye ametoka Uarabuni, kwa alimuagizia mtu amjengee. Kwa hiyo nikaona sio kesi, kama ulimuagizia mtu na nyumba haujaipenda, basi mimi nitafanya mabalaa kwenye hii nyumba na utaipenda zaidi. Hapo tunaingia ndani, na ukiingia ndani unaweza ukaona wewe mwenyewe mifumo ya hii nyumba kwamba hapo ndio sitting room, yani sitting room fulani kidogo dogo, alafu kile kule sijui aliweka kama kijiko, sijui kidining, hakieleweki. Alafu huku kuna vyumba ambavyo vimepangana kama madarasa fulani hivi. Kwa hiyo mwenyewe hajapenda kabisa. Nikamwambia basi sio kesi. Nadhani unakiona hicho kidude. Nikamwambia basi sio kesi, ngoja nikudesignie. Sasa nakuomba mdau wangu usikatishe hii video katikati. Huko mbele inapoendelea kuna mfumo wa hii nyumba ambavyo ulivyo kwa nje nimeibadilisha kabisa. Na hicho hapo nilipoingia hapo ni master. Ni chumba master ambacho kiukweli sio poa, ni chumba kidogodogo na nini. Umeona bwana, nikatoka hapo nikaingia kwenye chumba kingine. Hiki ni chumba single na chenyewe nacho ni kidogodogo, kichumba fulani kidogodogo hivi kiduchu. Tukatoka hapo pia tukaingia kwenye hiki ni choo ambacho mwenyewe akaniambia bwana, hiki choo Mr House bwana, mimi sikitaki kikae katikati kwa sababu sijapenda muundo wake. Kwa nini kinakaa katikati ya nyumba? Nikamwambia sio kesi, na yenyewe nitakibadilisha. Kwa hiyo choo nimekibadilisha, nimekiweka nyuma kabisa huko. Yaani sema nimeshindwa kuonesha hii floor plan ambayo nimeifanya, lakini nitakuonesha body structure kwa maana muonekano wa nje. Iko nacho ni chumba. Nitakuonesha muonekano tu wa nje namna ambavyo nilivyoibadilisha na kuwa nyumba nyingine kabisa, na huwezi kuamini. Lakini kama tutakubaliana, maana aliniambia nimdesignie, baada ya hapo tukubaliane sasa nianze kumjengea. Kwa hiyo kama tutakubaliana, utaona mifumo na namna ambavyo nilivyoibadilisha kuanzia ndani mpaka nje, lakini kwa sasa hivi nitakuonesha kwa nje tu. Kwa hiyo usikatishe video katikati. Huko ni uani sasa, ninapotoka huko ni uani, ndio uani kwao wenyewe. Kuna jua kali sana, siku nimeenda kuna jua kali kinoma, yani kwa hiyo sikupata nafasi ya kupata mwanga mzuri kwa nje, japokuwa simu yangu ni nzuri, simu yangu ni kali, lakini nilishindwa kupata mwanga mzuri. Baadaye nini kuja kuseti nikapata mwanga mkali, nikaonyesha na nini pembeni, ubavuni na nini and stuff like that, mifumo kama hiyo na nini. Lakini all in all ni kwamba usikatishe. Sasa angalia balaa ambayo mimi nimelifanya sasa baada ya yeye kuniambia anahitaji nini. Kwa hiyo wakati ndio huo, hebu angalia mifumo ambavyo nilivyoibadilisha kwenye hii nyumba, kuitoa kwenye uzamani na kuiweka kwenye usasa. Kwa hiyo hata wewe mdau wangu, kama una nyumba yako ambayo labda uliagiza mtu kujengea afu kuipenda, nione mimi Mr House Decoration. Cheki kitu hicho ambacho kilivyotoka sasa.